Jina naitwa Maria Beneventura, nasoma shule ya Zingiziwa kidato cha pili. Kwa shule ambayo tunasoma tuna changamoto ya barabara. Yaani magari hayapitiki kwa kipindi kama hiki cha mvua kwa sababu barabara ni mbovu. Tunakuwa tuna gharama nyingi sana za kupanda pikipiki na magari. Pikipiki kupanda mpaka ufike Chanika ni shilingi 2000. Na gari mpaka upande ni shilingi 500 kwa mwanafunzi mmoja, ndio unapanda gari 500 ufike mpaka Chanika kwa sababu ya barabara ni mbovu. Halafu tuna shida zina nyingine, mvua ikinyesha pale kuna daraja, maji yanajaa sana. Kwa magari hayapiti, lazima tuvuke yale maji ndo tutembee kwa miguu mpaka sehemu ambayo tunapoishi. Tuna shida sana ya barabara. Tunaomba serikali watutengenezee barabara huku Zingiziwa. Wanafunzi tunapata changamoto wakati wa kwenda shule. Mtihani wa NECTA, mvua zimenyesha, barabara mbovu, magari hayapiti, unakuta tunashindwa kwenda shule. Kwa kuna muda hatuwezi kufanya mtihani kwa sababu ya barabara hapa shuleni. Barabara mbovu, unakuta mtu unafeli kwa sababu ya barabara. Wazazi wetu wanaumia kwa nauli ambazo wanatugea. Wanatoa nauli nyingi sana. Unamkuta mzazi anatoa 2500, akiangalia hiyo ni hela kununua maharage nyumbani. Anatoa anatugea sisi twende hela twende shule kwa sababu hatuwezi kupanda magari, maana ushasikia mwanafunzi mmoja ni 500. Inabidi mzazi atoe hela nyingi mpaka tufike shuleni. Ni barabara mbovu, tunaomba serikali tutengenezee barabara kwa sisi wanafunzi tunapata shida sana. Yangu ni asanteni.
Kwa kweli changamoto kubwa barabara imekuwa ni tatizo, hasa haya madimbu kama hayo mlioyaona au mnayoyaona kwenye hizo taarifa, lakini kwamba inafika mahala tunatumia nguvu zetu wenyewe, tunachimba mifereji, tunahakikisha maji tunayatoa, lakini mvua zikija tena hali inarudi pale pale. Kwa hivyo imekuwa ni changamoto ya kila mara kwa mara. Sasa ni waombe TARURA na serikali kwa ujumla, wote viongozi, kwa sababu sisi ni wana CCM. Swala la CCM kwamba swala kubwa ni kujitolea, ili mradi kuhakikisha nchi yetu inakuwa yenye amani na yenye furaha na watu wakiamini kwamba serikali inafanya kazi kweli kweli. Lakini tatizo kubwa serikali kutia nguvu zaidi, kwa sababu kwa hatua iliyofikia sasa hivi mji wa Zingiziwa au kata ya Zingiziwa ni kata ambayo ina wakazi wengi na wanahamia siku hadi siku. Kwa vile hizi changamoto kuonekana tuko jiji la Ilala alafu inarushwa kwenye taarifa, kweli inatufedhesha. Kama wana CCM tunaomba fanyeni chini juu, muhakikishe hili swala tunashirikiana wote kwa pamoja. Wananchi huko wanatoa ushirikiano sana, na ndio maana sasa hivi hata daladala kama mwenyekiti napigiwa simu nyingi na napata changamoto nyingi, kwa sababu kwamba gari zinaharibika nyingi na gari zipo zaidi ya 60 na kitu mpaka 70, lakini sasa inafika mahala gari zinakuja 10, 15, na ukiangalia wingi wa wananchi kuhitaji huduma ya usafiri ni tatizo, na viongozi mbalimbali wanakuja kuangalia, na pia huyu mwenye kiongozi wetu wa kanda alishakuja akahakikisha kwamba barabara yenu itajengwa kwa kiwango cha lami na hali itaenda. Lakini hizi juhudi za kuondoa hili tatizo zitakiwa zinafanyika kabla ya kufika huu mradi mkubwa. Pamoja mwenyekiti wetu Kilungi anazungumza sana na anajitahidi sana kufuatilia, na uzoefu aliokuwa nao kama madarakani kwa muda mrefu, na ndio hiki kitu ambacho mpaka sasa hivi na sisi hatumuachi, tunazidi kumpigia nguvu, tunahakikisha tunafanikisha haya malengo.
Kwa jina naitwa Salma Kibwana, ni mkazi wa Zingiziwa. Changamoto ya barabara inatuathiri sana sisi wenye watoto. Kama hivi unataka kwenda safari yako, magari hayapiti. Bodaboda tulikuwa tunapanda shilingi 2000, lakini leo tumepanda shilingi 3000. Bajaji buku, magari hakuna, njia mbaya, madimbwi kama mnavyoyaona, tunateseka sisi wenye watoto. Maanake hapa tunaenda Zingiziwa kule nguvu kazi hospitali, lakini unafanya kazi unachelewa kwa sababu ya nini? Barabara ilivyokuwa mbaya. Kwa hiyo tunaomba jamani, iwe serikali, iwe mbunge, diwani, mtuone watu wa Zingiziwa, mtuwekee hata rami chafu, tutashukuru tu jamani.
Mimi bwana, kwa majina naitwa Mikengo, mkazi wa Zingiziwa. Hii Zingiziwa naifahamu vizuri. Kwa sisi bodaboda kwa kipindi hichi kwetu si neema, ingawa njia mbovu tunapata tabu, lakini ni neema. Na vile vile changamoto serikali iangalie katika upande wa pili, sio inaangalia upande mmoja. Hii njia mbovu, Zingiziwa kubwa, Zingiziwa ina mahakama, Zingiziwa ina kata, Zingiziwa ina shule, ina mahospitali kubwa, lakini wanashindwa kufanya utaratibu hata kidogo kuturekebishia huku tunapata tabu kama hivi. Ingawa sisi watu wa bodaboda tunaonekana tuna neema, lakini kuna changamoto za watoto wa shule, wazazi wanapita humu. Kama mimi hapa nishapata neema hii, abiria watatu hawa nishakula 9,000 hapa. Kwa hiyo kwangu mimi ni neema.
Kwa hiyo jamani, angalieni na upande mwingine, njia mbovu, magari yamegoma. Kwa hiyo changamoto ndio hiyo tunakwambia mama, tunaomba mlifanyie kazi.
Kwa 9,000 wote wanakula kila mmoja 3,000.
Kila mmoja 3,000 hapa, sina shaka.
Kama unavyoona hapa kwamba kuna gari toka asubuhi imeingia hapo imenasa, zimeingia bajaji zimenasa. Kwa hiyo unakuta kwamba swala la usafiri kwa kweli imekuwa changamoto kubwa sana. Japokuwa kwamba watu wa TARURA wanatuambia kwamba barabara hii ipo ina mkandarasi. Kama unavyoona bango pale linakaa mara linaondoka, mara linakaa, mara linaondoka, na hali ya masika ndo kama hivi unavyoona kwamba kwa kweli imekuwa changamoto kubwa sana.
Kwa majina naitwa Rodrick Nolasco Kaisa. Ni mwanafunzi wa Zingiziwa Secondary School. Nikiwa nakuja shule, daladala huwa ananiambia 400 na bodaboda huwa ni 2000 au 3000. Na huwa tukiwa tunaenda huwa hapa magari hayapiti, sehemu ni mbovu, na huwa tukirudi magari yanagoma, yani kuja hayaji. Kwa hiyo inabidi tupande bodaboda, tunalipa 2000 au 3000. Kwa hiyo ni wito wetu tutengenezee lami, maana hivi tunahangaika kwenda kurudi, kama asipokuwepo tunatembea kwenda kurudi, kwa hiyo tunachoka. Kwa hiyo serikali tunaomba itusaidie.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.